Mwite sasa Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu, atafuatiwa na mchangiaji wetu wa mwisho Mheshimiwa Ali Kisinge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja iliyoko mbele yetu ya Wizara ya Elimu. Lakini pia nianze kwa kusema naunga mkono hoja pamoja na mapendekezo yote ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze na swala la jicho la elimu kwa maana ya udhibiti ubora. Mheshimiwa John Alois Kamamba alisema jicho la serikali kwenye elimu ni udhibiti ubora. Sasa ili jicho hili liweze kufanya kazi sawa sawa, liweze kufanya kazi kwa utulivu, liweze kufanya kazi kwa ufanisi, tafsiri yake wapate vitendea kazi, watengenezewe mazingira bora ya wao kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo mengi hawa watu wa udhibiti ubora hawana vitendea kazi. Mzungumzaji aliotoka kuzungumza sasa hivi Mheshimiwa Tabasamu amesema kule kwao gari toka si mwaka gani huko limenunuliwa mpaka leo. Maana yake tafsiri yake ni bovu. Na mfano mwingine ulio hai kule kwetu Tunduru, Mheshimiwa Mwenyekiti, gari la udhibiti ubora Tunduru lilinunuliwa toka mwaka 2016, limetengenezwa mara kwa mara, linatumia gharama kubwa kwa ajili ya matengenezo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mbaya zaidi, gari lile toka mwaka jana mwezi wa 11 limesimama kwa ubovu, maana yake haliwezi kufanya kazi. Kwa tafsiri hiyo, udhibiti ubora hawana gari la kufanyia kazi. Na tunasema hili ndio jicho la serikali kwenye elimu. Watafanyaje kazi? Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Tunduru ina eneo kubwa sana na jiografia yake ni mbaya. Wilaya ya Tunduru ina hekta za mraba 18,778. Alafu unampa mtu afanye kazi hana usafiri, anafanyaje kazi? Wilaya ya Tunduru tuna shule za msingi 156. Tuna shule za sekondari 31. Alafu huyu mdhibiti ubora atazitembeleaje hizo shule na hana gari ya kutembelea? Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, kama kuna mpango wa gari, naomba uipe kipaumbele Tunduru, kwa kuwa watu wale wanafanya kazi katika mazingira magumu sana. Tena yule mdhibiti ubora wa wilaya ya Tunduru anastahili kupewa pongezi. Kama kuna namna yoyote ya kuweza kumpa pongezi Mheshimiwa Waziri, ujaribu kufanya hivyo yeye pamoja na wadhibiti ubora wenzake, kwa sababu wanafanya kazi katika mazingira magumu sana. Jiografia ya Tunduru ni mbaya kwenye barabara, lakini pia shule ziko mbalimbali kweli kweli. Kutoka kwenye makao makuu ya wilaya kwenda kwenye shule nyingine wanatembea mpaka kilomita 120 kuifuata shule, na hana usafiri, anafikaje? Lakini bado wanafanya kazi yao kwa ufanisi. Ni lazima wapewe maua yao na wasifiwe na wapongezwe. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo hapo kwenye udhibiti ubora kuna uhaba wa wadhibiti ubora. Pamoja na wingi wa hizo shule, pamoja na ukubwa wa eneo lenyewe, lakini wadhibiti ubora wako 6 tu. Tunaomba sana katika ongezeko la wadhibiti ubora likipatikana, basi Tunduru lipewe kipaumbele cha kuongeza wadhibiti ubora. Lakini pia kuna swala la mabweni katika shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepata shule mpya za sekondari 3, Tinginya Sekondari, Kungu Sekondari na Majimaji Sekondari. Lakini pia ametuletea na nyumba pia za walimu zimejengwa, zimekamilika, walimu wanaishi kwenye nyumba zao, ni jambo jema sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wanafunzi ili waweze kupata elimu sawasawa lazima kuwe na mazingira bora ya kupata elimu yao. Mazingira bora maana yake tunazungumzia miundombinu ya elimu. Miundombinu ya elimu kwa maana tunazungumzia kwamba hostel katika zile shule za sekondari nyingi, yani 90% ya shule za sekondari Tunduru hazina hostel. Nini kinatokea? Zile shule tumesema zijengwe katikati Kwa maana kama ni shule ya tarafa basi inajengwa katikati mwa kata zote za tarafa, lakini kama ni shule ya kata inajengwa katikati ya kata. Sasa nini kinachotokea hapo ni kwamba wanafunzi wanatoka umbali mrefu kwa siku moja kutoka nyumbani kwao kuja shuleni na kurudi, kutokana na ule umbali wanashindwa. Tafsiri yake wanatafuta mazingira ya kuishi karibu na shule, na shule kwa sababu hazina hosteli, wanafunzi wengine wanalazimika kupangiwa nyumba na wazazi wao. Sasa zile nyumba wanazokwenda kupanga wanapanga mtaani. Mheshimiwa Mwenyekiti, unafahamu mazingira ya mtaani, watu hatujafanana akili. Yako mazingira tofauti tofauti sana. Tunao walevi, tunao wavuta bangi, tunao watu ambao hawastahili kuishi pamoja na wanafunzi. Sasa unakuta,
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kunipa nafasi nimpe taarifa mzungumzaji kwa mchango mzuri ambao anaendelea nao. Swala hilo la hosteli analolizungumzia ndio linawakuta wanafunzi wengi sana katika jimbo la Kibiti wanaotoka maeneo ya Delta kuja kusoma Nyamisati na vile vile wanakwenda kusoma pale Mtanga Delta.
Mheshimiwa Hassan Kungu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Twa. Je, unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea kwa mikono miwili. Na hili ndio linasababisha wanafunzi wetu wengi kuto kutimiza ndoto zao za kupata elimu, na wengine wanakatisha masomo yao, na ndio maana pia utakuta kuna wimbi kubwa la wanafunzi kupata mimba wakiwa shuleni kwa sababu ya mazingira wanayoishi. Wangekuwa wanaishi shuleni kwenye hosteli zao wasingeweza kupata mimba kiurahisi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kule kule mtaani wanakoishi, kwa sababu wanakuwa wanakutana na wavuta bangi, wanakutana na wavuta unga, wanakutana na walevi, unakuta wanafunzi wengine wanapepesukia kwenye ulevi, wengine wanapepesukia kwenye uvutaji wa bangi. Kwa hiyo wanashindwa kumaliza elimu zao kwa sababu ya.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Mtemvu. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa mchango anaoendelea nao kuchangia Mheshimiwa Kungu, mzuri kweli, na hasa katika eneo hili la maadili ya watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya jimbo la Kibamba kwenye shule nzuri ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga zaidi ya milioni 400, leo shule ya Ukombozi kata ya Saranga, watoto 1400 hivi, ikifika saa 5 asubuhi zaidi ya 70%, yani zaidi ya watoto 600 wameshalewa madawa ya kulevya na wamelala madarasani. Kwa hiyo unaweza ukaiona hali ilivyo mbaya, sio tu hostel, lakini hata wazazi na jamii ambayo inazunguka shule zetu. Mheshimiwa.
Mheshimiwa Hassan Kungu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Issa Mtemvu. Unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea kwa mikono miwili kwa sababu huo ndio uhalisia. Bila ya shule zetu hizi za sekondari kuwa na hosteli, tunakwenda kupoteza wanafunzi wetu wengi kweli kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo hili swala la hosteli lichukuliwe kwa uzito wa aina yake, tuhakikishe shule zote za sekondari zinapata hosteli ili kuweza kuwasaidia wanafunzi hawa kutimiza ndoto zao za kielimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikibaki kwenye swala la elimu, mimi nimpongeze sana Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda. Niliwahi kuona kwenye baadhi ya mikakati yake alikuwa anatarajia ama anataka kupeleka elimu karibu na walengwa. Lakini kwenye swala hili la kupeleka karibu elimu kuna swala la elimu ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Tunduru tuna tawi la chuo cha kilimo kwa maana ya SUA. Mheshimiwa Mwenyekiti, lile tawi lilifunguliwa mwaka 2018, lakini hadi leo tunavyoongea sijui niite ni nini, na wakati mwingine unapelekea kukata tamaa wana Tunduru. Na hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio inapelekea hata kuona sisi watu tunaoishi kusini kwa namna moja ama nyingine jicho la serikali halitutazami sawa sawa. Kwa nini nasema hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Tawi lile lilianza toka mwaka 2018, lakini mpaka sasa linafanya kazi kwa mwaka mzima siku 14 tu. Wanakuja wanafunzi pale kwa vitendo siku kwa siku 14. Lakini halmashauri ilitoa hekari 300 kwa ajili ya kuwapatia watu wa SUA ili kutoa elimu ya kilimo pale. Lakini ilitoa majengo ya kutosha kuwapatia watu wa SUA kwa ajili ya kutoa elimu ya kilimo Tunduru. Lakini cha ajabu, Mpaka leo hii chuo kile hakijafunguliwa. Lakini kama haitoshi, hayati Dr. John Pombe Magufuli alipoitembelea mkoa wa Ruvuma kwenye ziara yake, alipofika Tunduru alisimamishwa na watu wa daraja mbili, wakamueleza juu ya uhitaji mkubwa wa chuo cha kilimo Tunduru, na aliona maeneo na alitoa tamko kwamba ifikapo mwaka 2020 chuo kile kiwe kimefunguliwa na wanafunzi wapate elimu yao ya kilimo pale. Cha ajabu mpaka leo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna jitihada yoyote inayoonekana kwamba chuo kile kitafunguliwa. Lakini tulisikitika sana sisi watu wa Tunduru baada ya kuonyesha jitihada kwa muda mfupi na jitihada zile zikazimika kama koroboi inayotumia mafuta, baada ya jitihada zile kuziondosha na kuzipeleka mkoa mwingine, mkoa wa kaskazini. Na ndipo hapo tunaposema sisi watu wa kusini tuna nini? Tumekosea wapi?
Naomba uhitimishe mchango wako.
Mheshimiwa Waziri, nataka atakapokuja kuandapo hapa atoe neno kutokana na chuo cha kilimo, tawi la chuo cha kilimo cha SUA Tunduru ni lini kitafunguliwa kuwa kwa masomo ya muda wote badala ya masomo ya muda ya siku 14.
Asante sana Mheshimiwa.
Baada ya kusema hayo, kama nilivyoanza pale mwanzo, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Kungu. Nimwite